Isaiah 60. Na ninataka watu kama 100, leta hizo makado zangu. Hii nilionyeshwa kwa maono nikifanya na Pastor John naye akaniwekea muhuri. Leta ziko hapo my kando ziko hapo, kando zangu ziko hapo. Kando zangu ziko hapo. Nataka niwaonyeshe kile kinatakikana kwa Wakristo. Nataka upatie watu hizi vitu, wapatie moja moja. Wapatie moja moja. Kila mtu achukue kadi moja. Chukua. Niwaonyeshe kile Mungu anataka ndani yetu. Sema amen.
Amen.
Kadi moja, chukua, chukua, chukua moja. Msaidie, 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 msaidie. Saidianeni tufanye ni kuhubiri na hubiri. Ili Mungu alinionyesha ni vile Mungu anataka ile kanisa Mungu amelingojea. What kind of the ministry that God has given us? Sema amen. Umenielewa? Hebu tusomee hiyo 60.
Isaia ni
Isaiah 60. Yeah.
nasema hivi: Inuka e Sioni,
Microphone ziko na shida hizi.
maana mwanga tarudia.
Rudia tena.
Inuka e Sioni, uangaze, maana mwanga umechomoza kwa ajili yako.
Inuka e Sioni, uangaze, maana mwanga umechomoza kwa ajili yako. Praise God.
Utukufu. Amen.
Inuka sasa, ewe Sioni. Sioni ni nani? Ewe Sioni, inuka, kwa sababu mwangaza umefanya nini?
Umeangaza.
Umeangaza. Praise God. Mwangaza kutoka wapi? Utheri umete kũ?
Inasema hivi, kwa ajili yako utukufu wa Mwenyezi Mungu
Utukufu wa Mwenyezi Mungu unakuangaza.
unakuangaza. 2. Tazama, giza litaifunika dunia,
Sikia, giza litafunika dunia.
giza nene litaifunika mataifa,
Giza nene itafunika mataifa.
lakini wewe Mwenyezi Mungu atakuangazia utukufu utaonekana.
Lakini wewe uko hapa, Mwenyezi Mungu atakuangazia. Sema amen. Mambo itaharibika kwa wengine, lakini kwako wewe uliye na mwangaza. Sema amen. Nataka tuanze, mwangaza inatoka wapi? Umemaliza kupeana? Nisianira asionega. Nataka tuanze sasa. Nataka tufanye in practical. Sema amen. Kuja mzee Ngugi. Nataka tufanye, nani alianza hii mwangaza? Ndenda gũgwatĩria gaka gakwa. Pastor John yoka, ka Pastor John. Rudi pale mzee wetu. Okay, kuatiria. Wacha uone mahali tulianza. Mahali tulifanya nini? Tulianza hiyo neno. Mungu alifanya nini? Ndio niite. Nilitoka kwa biashara. Mungu alifanya nini? Nini hiyo Mungu aliweka ndani yangu? Ngoja uone. Kataragia kana. Mitu tutenyuaga thigara ithuĩ. Mkibiriti. Okay, angalia sasa. Angalia sasa, hii ndio inaanzaga. Sema amen. Basi hauna mshirika lakini uko na mwangaza. Hauna kanisa lakini uko na mwangaza. Lazima Mungu aanzishe hapa. Sema amen. Napata mshirika wa kwanza, tuseme ni mzee wetu. Haleluya. Namhubiria, anaokoka. Anafanya nini? Waikawega leo. Naye anafaa akienda kule kwa ushago. Akienda ushago, angalia kile mwingine akuje. Kwani nahubiria wazee tupu? Nataka muangalie muone. Nawe ukienda kule gitura gatura kale karura ka mwihoko. Alafu kuna kuja tena mwanarika. Kuja tu washe. Kujeni nyote mko na kando. Nyinyi nyote. Kuja. Kuja. Naona uyu nginya arina mena madhabahu-inĩ ma. Ngai akũrathime. Aranjĩta ndungata ya Ngai. Thank you, God bless you. Mnaona? Nataka muangalie the word of God. The word of God. Mnawashiana, washiana. Washiana. Si lazima ukujie hapa. Ukihubiriwa, mnawashiana. Mnaweza ona kama ni elimu unafanya hapa.
Huyu. Shika. Shika huyu, shika huyu, hata nikana ile vile. Invalidation. Oi. Jehovah Leta. Tuwashiane tu. Nani hapa microphone hapo? Microphone. Shika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ako na kando na amewashwa. Inua. Inua, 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 inua. Angalieni, nilikuwa na kando gani? Angalieni mioto yote. Mnaona Mungu anataka gospel namna hiyo. Kama wale wangekuwa nazo tukienda mpaka kule mwisho. Kweli si kweli? That is the word of God. Hiyo ndio mwangaza Mungu anaongea. Hatutazimwa tena hata wakati wa giza. Lakini wale watu tumebaki na wao ni akuhonia. Umenielewa? Ukawashere kuja uwashe tena. Umenielewa? Hiyo ndio mwangaza Mungu anataka. To spread the gospel. Hallelujah. To spread the gospel. Niliambiwa leo nifanye hivyo. Ndio niwaonyeshe unaweza sahau na kila kitu, lakini utasahau kuna siku nilishika kando namna hii. Mungu anataka wewe sasa ni mtume sasa. Enda uspread the gospel. Enda uongee mambo mzuri ya Mungu. Enda uongee neno la Bwana. Injili itaendelea. Lakini wale tumebaki na wao wakikuta uko na mwangaza, sema amen. Hii ndio injili iko Kenya. Mwangaza imeisha. Unaenda kuhubiri, ulikuwa nayo, ukienda kwa huyu. Haleluya. Yule pastor bado ako nayo. Still waiting for others. Sema amen. Nataka siku ya leo. Hii ndio Mungu anangojea. Tarojira wewe uthaka. Hebu angalieni. Haleluya. Mungu anangojea. Popote utaenda. Wherever you will go, light a candle. Sema amen. Lakini sisi tumekuwa watu wa kuzimwa. Wakati unaibisha Mungu unazimwa. Haleluya. Kairorera wega hau, kerorera tu. Umuthi ti ndĩrahunjia. Sema amen. Na sikuwa nihubiri. Neno lilikuwa ihubiriwe na Pastor Maina. Mungu akaniambia nataka ufanye hivyo. Ndio wajue maana ya hii madhabahu. Kwa sababu mnafanya the contrary. Mnafanya kinyume na vile Mungu anataka nyinyi. Haleluya.
Amen.
Mnafanya kinyume watu wa Mungu. Wale mnasimamia huko, mnafanya kinyume. Mungu anangojea aone kanisa lake likiwaka. Lakini wale wamebaki, mpaka watumishi wa Mungu wamekuwa ni watu wa kuzima wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona injili Kenya haina ladha, haina upendo. Injili haina upendo. Mungu akaniambia nilikuita ukiwa na hako kakando kamoja. Sasa hivi niko na kando ngapi? Inueni muone. Inua tu muone, angalieni. Angalieni. Sema amen. Na wakati nilikuwa nimetumwa nilikuwa na neno moja tu. Saa hii those are souls that Mungu amesave. Sema amen. Nataka kuanzia leo popote utaenda mpaka kwa biashara ujue wewe ni mwangaza. Na Mungu ameniambia ya kwamba hatutazimwa tena. Lakini inabidi ulinde. Kuna wengine tuliwashia, iko wapi bucket? Kuna wengine niliwashia hapa wakaenda wakafunika. Yeye anakujaga kanisa lakini mimi sitaki vita za kanisa. Kazi yake anaendaga hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefunika yako. Umefunika yako. Iko wapi bucket? Ina mai. Leta mai. Leo tunafanya practical. Si mumeona ilianza hapa. Sasa na leo nilikuwa nimeambiwa ninunue kando. Nimetafuta hizi makando, mwakili ameniendea. Tumetafuta. Tumenunua pesa mingi hizi kando ndio neno likufikie. Mwangaza huu Utafanya uangaze hata ukienda Amerika. Nataka nikwambie, ukienda na hii mwangaza wa neno la Bwana, hata Dubai utaheshimika. Kile kimefanya injili yetu haina taste ni kwa sababu unapoenda sio Dubai tu, ana ti Dubai, Nairobi, Mombasa, ugasemania na mundu akwambia haleluya. Tumeachwa na kando lakini haiwaki. Kila mtu ako na yake lakini haiwaki. Ushuhuda unasikia kushuhudia unasikia ni kama kitu kigeni sana. Nao wengine walifanya hivi, walifunika. Ako nayo lakini ni Mkristo mzuri, ako na ushuhuda lakini hana neno. Atigea tabu asomee. Someeni sasa.
Nasoma iba Mathayo 5 mstari wa 10
Mutikahorie nyito uguo. Niĩ ti niĩ njugire tũgũre, nĩ Ngai ugire. Niĩ alisema. Nĩ ugire. Mama nĩ ugire. Nyita.
14.
Mathayo soma.
5 mstari wa 14. Nasema nyinyi ni mwanga wa ulimwengu, mji uliojengwa juu ya mlima
Umesikia? Mwanga wa ulimwengu tumejengwa juu ya mlima.
hauwezi kufichika.
Hautafichika, watu wa Mungu.
Wala watu hawa hawawashi taa na kuifunika kwa neti,
Wala watu hawa hauwezi washa taa alafu ufunike, ila uweke juu ya kinara ili iangazie watu wote waliomo nyumbani.
ila huiweka juu ya kinara ili iwaangazie wote waliomo nyumbani. Hivyo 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 ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili waone
Hivyo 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 ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili watu waone matendo yenu mema, watukuze Baba yenu.
matendo yenu mema, watukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Unaona huyo Kariuki? Huyo Kariuki alikuwa hapa na familia yake. Mimi huyo brother nimemtolea kofia. Sema amen. Wacha nikwambie ukweli. Tulienda mazishi ya mke wake, gari ya share kuu. Yeah. Ni kwenjagwa kimayaga hope. Ananyoa tu. Kwani vinyozi ni wangapi Kikuyu hii? Lakini Kariuki ni wa mwanya. Ni wa kipekee. Ananyoa mpaka mapasta wamejaa pale. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Akalia mpaka familia yake imejaa kwa kanisa. Kwa sababu amewasha taa.
Yes.
Yeye si mhubiri, lakini kuna kitu kinawaka ndani yake.
Amen.
Hana Biblia lakini mwanga unawaka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ni mnanyita. Lakini before your eyes unaweza kukuta akinyoa udhani yeye si mtumishi. Sema amen.
Amen.
Udhani si nani?
Mtumishi.
Nimekuja kuwaambia, angalia kando yako vizuri. Linda kando yako, linda mwanga wako, kwa sababu shetani ana uhitaji sana. Praise God.
Amen.
Unajua kile kinafanya ushinde ukifuatwa na watu ni huyo huo, kwa sababu ya mwanga. Juu unaangaza kila mahali. Sasa watu wa dunia wakiona hiyo mwangaza wanaona wamepata kasichana kazuri kakutumia. Wakati umejikomiti kwake anakuambia no kinyambe akahorie. Hawezi kukua ukiwa na hiyo, lazima azime hiyo mwanga. Haleluya.
Amen.
Lakini wale watabaki na mwangaza wa Jehova, they go far.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama umefunika, ondoa hiyo bucket. Ondoa chochote kimezuilia mwanga wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza kuwa sihubiri kile mnataka, lakini leo niliambiwa nisihubiri hata nisipige kelele. Nihubiri hivyo niwaambie. Mimi niliwekwa kwa huu mlima nikuashie kando uende uashie wengine, lakini si kuzimia wengine. Juu mmekuwa watu wa kuzima maono za wengine. Andũ a gũthima nĩo tũtigĩtwo nao gũkũ. Teuna kanitha ĩno arona ũru, anaona vibaya tu. Naona pastor ekĩrĩte thuti ũyũ. Karĩ o blue. Karĩ we mwe. Yani hatuko pamoja. Yeye ako kwake. Wewe umezima taa yako. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tafuta mahali kuna mwanga uangaze tena.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini sisi dunia imetu overcome. Dunia imefanya nini?
Metoka.
Imetuzimia mwanga wetu. Ndoa imetuzimia. Ati nilikuwa nimeokoka lakini nikaolewa. Nilikuwa nimeokoka lakini nikapatana na mwanaume akanidanganya nikaanguka. Haleluya. Hiyo ndio ushuhuda umebaki ndani yetu. But wale wanajua Mungu wao watashikilia mpaka mwisho.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Tutashikilia hii madhabahu mpaka mwisho.
Amen.
Tutashikilia Jehova mpaka mwisho.
Amen.
Hao ndio Mungu anangojea. Usichoke kutenda wema.
Ni kweli.
Wewe unayefagia kwa hii kanisa, usichoke kutenda wema. Neno limesema mshahara upo.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mshahara upo.
Amen.
Unaoholia sasa, unaweza zima. Zima tu. Zima. Kuwasha kulikuwa na kazi kubwa sana. Kweli si kweli? Angalieni. Kuna mtu anahitaji pasta akizima. Kwa hivyo ndo wasoka hagithima.
Amesema peke
Kile kironeka no ndogo. Ni moshi. Ni moshi. Angalia ni moshi. Ndio imethima mone. Thima rĩngĩ. Thima. Tajira ya atiriri. Tulikuwa na muda mrefu wa kuwasha. Tulikuwa na muda mrefu wa kufanya nini?
Hakuwasha.
Na kuzima. Do you need any church wakati unazima? Do you need any pastor?
No.
Mbona mmezima haraka namna hiyo? Kile kimebaki kwetu ni moshi. Moshi ni kumaanisha nini?
Kulikuwa na moto.
Utupu. Unini? Cokererai Ngai wanyu. Rudieni Mungu wenu. Come back to God. Kwa sababu wakati tulikuwa kwa pastor hapa, tulikuwa watu wengi na tukakuwa na jam ya kuwashiwa. Kila mtu anataka, kila mtu anataka, kila mtu anataka. Lakini wakati mmeenda kuhubiri kule, wengine wameenda Kayole, wengine Dandora, wengine Mathare, wengine Kikuyu, wengine Gitaru, mkakutana na wakuu wa anga wakawazimia. Sasa umebaki tu na jina, nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nasoma kanisa la Mission, najua Pastor Muchiri, niliona kwa TV. Ule pastor alikuwa pastor wangu, lakini nilimkosea. Kuna mtu alikutana na Pastor Elisha akamwambia, mimi napenda huyo mtumishi sana, lakini tabia yangu haiwezi kubali nisome hiyo kanisa. Lakini nikamwambia Pastor Elisha, huyo mtu Mungu ambariki. Kwa sababu si kanisa anapiga, anasema tabia. Alimwambia mimi tabia yangu ipelekane na hiyo madhabahu. Napenda huyo mtumishi, napenda hiyo kanisa. But my manners.
My habit
Si alikwambia? Na ukaniambia nikikwambia aje huyo mtu Mungu amfanye nini?
ambaye.
Ambariki. Can you hear me? Kwa sababu amejua shida ni yeye.
Yes.
Lakini wale tumebaki na wao wako hapa kwa madhabahu wanataka wafanye umaraya na bado matirakanio. Ni madonikia maikaraga kigongona-inĩ. Tariu haleluya.
Amen.
Wasema ni nake na gukuma. Anaenda anatoa nguo ya kanisa. No nĩ kana kanitha. No nginya amĩige thĩ. Praise God.
Amen.
Kuna wakati katazimika kabisa, ukienda kutafuta kwingine ukose hiyo moto.